Nazungumzia timu gani sasa? Simba au?
Ah, mzee Kilinge, habari ya kwako kwanza?
Ah, fresh tu.
Maana naona joto la dabi linaanza saizi hapa, na wewe sijapata ripoti zako kwa wazee wenzako pamoja na wewe mwakilishi wa Kilinge. Ripoti zako ziko vipi kwenye dabi? Maana joto limeanza kupanda saizi hapa.
Ah, kwanza mimi nashukuru Mungu, joto limeanza kupanda kwa kila mtu na joto limeanza kuzungumzwa.
Kwanza kambi tayari bado?
Kambi, yaani kambi ya wananani kwanza.
Baada ya jana nyi viongozi vinara ndio mnaongoza ligi hii.
Ndio
Kambi tayari bado?
wachezaji wetu sisi wakakae kambi.
Ehe.
Wachezaji wetu sisi wanakaa tu kule Vic Town kule muda mrefu tu, sawa. Haina haja ya kusema kwamba kwa sababu kule ndio kuna majumba.
Si maandalizi? Maana kambi si maandalizi.
Sa mimi nakubali, sikiliza. Kambi ya kwetu sisi hatuendi kokote. Kambi ya kwetu sisi hatuendi Zanzibar, hatuendi wapi? Hatuendi Tanga, hatuendi Pemba, hatuendi Msumbiji, hatuendi wapi. Wachezaji wamerudi, watafika kule, watakaa kule ndio kwao, kuna majumba, kuna kila kitu. Unaona bana, ndio wanakoishi. Kwa maana sisi ndio tutakuwepo kule. Maandalizi sisi sio kwa ajili ya Simba tu. Maandalizi sisi mechi zote za ligi msimu huu. Ina maana tuna mechi moja kusema kwamba ndio maandalizi. Sisi mechi zote za msimu huu za ligi. Ina maana ukija kama sisi wazee wa Kilinge tumeshajiandaa na hiyo mechi. Tumeshajiandaa na hiyo mechi. Na mechi iko sawa sawa. Na tunataka tukafunge mdomo. Kama tulisahau msumari kuchukua jahazi ile kwenda kupigilia kwenye utosi, ndio inabidi sasa hivi tukapigilie misumari sasa kwenye utosi ili mambo yaishe.
Huo msumari ni vipi? Yaani ina maana gani? Msumari ina maana.
Eh?
Hiyo msumari ni maana gani yani?
Msumari na maana gani? Unajua kuna mtu ukimshona mdomo, unaelewa, ukamshona mdomo na sindano na sindano na sindano, alafu hapa manake sasa asiongee. Anaongea tu kwa sauti kupiga kelele, unaelewa vizuri, hata asiponyanyua mdomo na pumzi anapumua. Sasa inabidi tuchukue msumari wa jahazi tupigilie kwenye utosi hapa. Bora yani iwe kalu tu watoke. Yani tusikie tena nini? Kelele kelele. Kwa maana hiyo mimi kwa maandalizi yako vizuri. Kwa maandalizi wazee wa Kilinge tayari hiyo mechi sisi tuko sawa sawa na tumevaa chupi 2994 mpaka ukavaa chupi hizo ujue wewe uko hoi. Mpaka unafikia chupi ya mwisho jua wewe uko hoi. Unaona bana? Yaani mpaka unafikia chupi ya 20 au 200 au 30 basi wewe uko hoi umeshachapika. Maana yake naweza kusema tumejizatiti, tumejipanga. Iwe kivyovyote vile tukahakikisha tukachukua alama tatu. Wametaka tutachukua, hawajataka tutachukua. Unaona bana? Maana yake kwamba upande wa kwangu mimi mzee Kilinge na kamati yangu ya wazee Kilinge na taratibu zangu na wazee wangu, unaona bana, tumejipanga, tuko vizuri kwa kujiandaa kwa kuiendea ile dabi. Muda mrefu tumeshaiandaa, kilichobaki sasa hivi tunamalizia yale mashimo kuyafikia fikia. Kwa maana hiyo ndio kitu ambacho kilichokuwepo sasa hivi. Na nimeongea nao wazee jana, wanaambia wewe tulia, sisi waache wapige pige mdomo, alafu tutaonyesha sisi kwenye pichi tukiingia, kwa sababu sisi kujivunia tunajivunia wachezaji wazuri tunao na uwezo tunao na tuna wachezaji wenye quality. Kwanza la kwanza hilo, kwanza tuna kikosi bora. Kwanza cha kwanza tuna kikosi bora. Cha pili tuna Gamondi. Yaani ukikiweza kikosi bora basi kuna mpaka ibidi umweze Gamondi. Ukimweza Gamondi ibidi umweze kocha msaidizi. Ukimweza kocha msaidizi inabidi uje huku kwa kocha fitness. Ukija huku kwa kocha fitness inabidi uende kwa kocha goalkeeper. Maana yake moto umo inabidi uwaweze wote hao. Umeelewa vizuri? Sasa mpaka kuvunja ukuta huo, ukivunja ukuta huo unakuta na mwenye engineer kashaweka mambo sawa. Sawa? Ukivunja ukuta engineer unakuta ukuta sasa wa mashabiki wazee kama sisi wanachama wazee wa Kilinge. Je, wamelinda vipi timu yetu? Kwa maana hiyo ulinzi ambao tulioupa timu yetu uko barabara. Sisi cha kuambia tu mashabiki pamoja na wapenzi, twendeni uwanjani. Twendeni uwanjani, tukajae uwanjani, tukasapoti timu yetu, tukapambane na timu yetu, ukawape morali wachezaji, wafunge 6 au 5 au 4 kama msimu uliopita. Sawa? Au msimu huu. Abaka unaweza kusema msimu uliopita kivipi? Si ndio ulikuwa mwaka jana kwa msimu huu? Sawa? Na maana waje watufungie zile goli 5. Sawa.